Kila mtu ana nafsi yake, na kahawa inafahamu wazi kabisa kwamba kila nafsi inasimama peke yake. Nadhani dhana ya ubinafsi inatokana na kuwa na nafsi. Sina hakika sana, lakini BAKITA watatusaidia tunavyokwenda huko baadaye. Neno ubinafsi unalielewaje? Kwa tafsiri sio rasmi ambayo naipata kwa kunywa kahawa, inatufanya tuamini kwamba ubinafsi ni hali ambayo mimi naamua kusimama kwenye nafsi yangu. Lakini kama una tafsiri zaidi, utatufundisha, tutajifunza kutoka kwako. Ubinafsi unanifanya niyaone maisha yangu peke yangu bila kuwajali watu wengine. Ubinafsi unanifanya nifanye kila kitu kwa maslahi yangu bila kujua watu wengine wanaathirika kiasi gani. Watu wengi tunaendeshwa na ubinafsi kwa sababu kila nafsi imeumbwa tofauti. Na hata mazingira yanatufundisha wazi kabisa kwamba kila mtu na nafsi yake atasimama kuitetea nafsi yake. Kwa dhana ya kibinadamu imejengwa na mimi kwanza kwa nafsi yangu kwanza. Hatukatai. Hatukuzuii kupambania nafsi yako kwanza kabla ya nafsi za wengine. Naamini kwa mfano tukianguka kwenye bwawa la kuogelea watu 10, kila mmoja atapambana kuogelea atoke kwanza, halafu akifika nchi kavu aulize nani mwingine ambaye yupo kwenye bwawa la kuogelea. Kitu ambacho kinatokea kwamba tukikutana na mazingira yoyote ambayo yanahitaji kupambana, tunapambania nafsi zetu kwanza. Kwa dhana ya ubinafsi huwa inajitokeza pale ambapo natakiwa kueleza au kuonyesha ule umimi, ile hali nilionayo kama mimi. Kwa hiyo nikiwa kwenye mazingira kama hayo nitasimama kama mimi, lakini baadaye nitapaswa kurudi na kuwaulizia wengine, na pengine nikawa nimechelewa nikakuta walishaathirika. Ubinafsi unatuathiri sana, na katika hali ya kawaida tunaufanya kwa kiwango kikubwa kwa sababu ni tabia ambayo iko ndani. Lakini tujiulize, hatuwezi kuuacha ubinafsi au hatuwezi kupunguza ubinafsi? Lakini inaonekana wazi kabisa kwamba watu wengi ambao tunautumia ubinafsi tunaenda zaidi kiasi kwamba inafika hatua sasa inaonekana hatupo wala hatuwafikirii watu wengine, na hata thamani ya maisha ya wengine hatuioni kwa sababu tunapoteza au tunatumia muda mwingi sana kwenye kufikiria kuhusu nafsi zetu kuliko nafsi za watu wengine. Mimi naamini kabisa kwamba katika jamii tunayoishi nayo tunahitaji kusaidiana na kushirikiana kwenye kila kitu. Ukipunguza dhana ya ubinafsi kwako, ukatoa nafasi ya kuwasikiliza na kuwasaidia wengine, ukatoa nafasi ya kuwa sehemu ya jamii na wenzio wengine wakafanya hivyo, tukikutana kwa pamoja tutatengeneza jamii ambayo itakuwa haina ubinafsi. Lakini tukiamua kusimama kwenye ubinafsi, tukafanya mambo hayo kila mmoja kwa jinsi yake, tutajikuta tunatengeneza jamii iliyotengana ambayo mwisho wa siku haiwezi kuwa jamii tena, kwa sababu haitakuwa na misingi ya kimaadili wala ushirikiano ambayo sisi wenyewe kama jamii inakutana. Kuna mambo mbalimbali ambayo unayafanya kwenye jamii. Ukiyafanya kwenye jamii kwa kujitoa, mathalan kuna mtu anahitaji kupata msaada wako, umejitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kumsaidia, umeacha nafsi yako, au pengine umetoa sehemu kubwa ya nafsi yako kwa ajili ya nafsi ya mwenzio, na mwingine akifanya vile, nafsi ya tunayemsaidia inafanikiwa zaidi. Kahawa inatamani tu kutuambia wazi kabisa tuache unafiki, lakini wakati huo huo tusimame na kuuacha ubinafsi. Kuna uhusiano wa moja kwa moja wa ubinafsi na unafiki, pale ambako watu wengi ambao ni binafsi na unafiki inakuwa ni tabia mojawapo. Lakini tukisimama kwenye kuuacha ubinafsi, tutatengeneza mazingira au jamii kubwa ambayo haina ubinafsi, na matokeo yake tutakuwa na jamii iliyostawi na kufanikiwa kwa pamoja. Kahawa iko nawe siku zote kwa ajili ya kutoa michango midogo kama hii. Karibu sana kwenye kahawa. Asante sana.